Kwa jina naitwa Mwajuma Nkoni, ni mzao wa Reli, mkazi wa Reli na bado nitaendelea kuwa mwanareli. Ndugu mwenyekiti, naomba niongee na wanareli kwa uchache kabisa kutokana na muda tulionao. Hapa nilipo nimemwakilisha mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mtwara mjini. Mimi nimepata nafasi ya uteuzi kutoka UWT mkoa kusimamia kampeni za mkoa huu ukiwepo miongoni mwa ndani ya wilaya ya manispaa ya Mtwara Mikindani. Kwa hiyo hapa niko kwa kumwakilisha mwenyekiti wa wilaya, lakini bado nipo kama mwanareli. Ndugu wanareli, wengi mnanifahamu na ndio maana kuna kila sababu wilaya ikaniambia nije Reli kuja kuongea na nyie. Tumeweza kupata diwani, diwani kijana, diwani mchapakazi, diwani mwenye maono yake, na hakuna mwingine ni Eric Ndolomi. Nije niwaambie wanareli, hatuna sababu ya kupoteza hii fursa. Ndolomi anaweza, kama wenzangu walivyosema kwamba Ndolomi ni injinia. Lile eneo tayari limeshapimwa na maeneo yale yamegawiwa. Kilichotokea ni swala la usimamizi. Tumepata diwani ambaye anayesubiria kuapishwa. Naomba tumunge mkono ili atakapokuwa tayari amekabidhiwa mamlaka aweze kusimamia lile eneo la biashara ili reli iende ikachangamke, lakini reli tuondokane na ile adhabu ya kutoka kwenda Mdenga kwenda soko Chuno, soko kubwa kwa ajili ya kutafuta mahitaji. Kama wenyewe tukiwa tayari, reli inawezekana.
Niliyesimama hapa naitwa Nobe Mtatula, wengine wanapenda kuniita Munu Dau. Munu Dau oye! Hapa kuungana na wazungumzaji waliopita, na mimi naomba nichagize machache ambayo sisi yatatupa fursa au nia, hamasa ya kwenda kufanya uchaguzi tarehe 29 Oktoba. Ndugu zangu wanaleli, kila mmoja anafahamu kuwa maendeleo ni mchakato usiokwisha, na mchakato huu unahitaji muunganiko, na hapa nazungumzia muunganiko wa diwani, mbunge pamoja na rais. Sasa ili maendeleo au mchakato wa maendeleo utunufaishe hapa Reli, lazima tuwe na muunganiko wa maarifa, nia thabiti, ambayo hiyo inapatikana kwa kutuletea diwani wa Chama cha Mapinduzi, mbunge anayetokana na Chama cha Mapinduzi pamoja na rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kama ilivyo kwenye nyumba zetu, kama mama na baba hawatokuwa na muunganiko wa maarifa, nia thabiti, nyumba hiyo maendeleo itakuwa ni ndoto za alinacha. Vivyo hivyo hapa Reli tusipoweka diwani wa Chama cha Mapinduzi, hapa Mtwara mjini tusipoweka mbunge wa Chama cha Mapinduzi, hapa Tanzania tusipokuwa na rais wa Chama cha Mapinduzi, tukapata muunganiko wa maarifa na nia thabiti katika kuleta maendeleo, maana yake maendeleo kwetu tutasikia kwenye bomba. CCM oye! Nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Miaka ya 60 nchi nyingi za Kiafrika zilianza kupata uhuru, na vyama vilivyopigania uhuru katika nchi hizo vingi vilishindwa kusimamia amani ya mataifa yao. Na tunayo mifano, tunao ndugu zetu wa Kenya ambao kimsingi wamekuwa wakiharibu amani yao wao wenyewe. Hii ni kusema vyama vilivyopigania uhuru vimeshindwa kuilinda amani waliokuwa nayo. CCM oye! Sasa Chama cha Mapinduzi kimekuwa bora wakati wote kwa kusimamia amani ambayo ndiyo injini ya maendeleo katika taifa. CCM oye!
Mkutano wa udiwani huu ni mkutano wa kwanza. Tunajua wanareli wote mnakipenda Chama cha Mapinduzi. Tunajua wanareli wote mnawampenda Ndolomi. Lakini hatuna wajibu, tunao wajibu wa kuendelea kukumbushana na kushauriana na kuambiana. Huyu Ndolomi tunaenda kumchagua ana sifa gani? Ana uwezo gani? Anataka kutufanyia nini?
Kwa wakati gani? Mkataba wetu wa miaka 5 umemalizika. Tunaomba kwenu wananchi mkataba wa miaka 5 mingine. Tumebadilisha kidogo mvinyo, chupa ndo ile ile. Tumebadilisha kwa diwani na mbunge, lakini kazi ya kutumikia CCM tunaiweza, tuna uzoefu nayo. Tunaomba dhamana yenu na nguvu yenu ya kutupigia kura kwa umoja wenu ili tuwatumikie.
Kwa jina naitwa Eric Ndolomi, mgombea udiwani wa kata ya Reli. Naombeni utulivu, munisikilize machache nitakayoongea. Mimi sio muongeaji sana, kwa hiyo nitaongea dakika chache, maneno machache. Kwa hiyo naomba utulivu, munisikilize. Munipe kula. Changamoto zilizoko Reli ni ndogo sana kwangu mimi. Nina uwezo wa kuzitatua na kuzimaliza ikawa historia. Naombeni mnipe ridhaa niende manispaa nikawasemee, nihakikishe manispaa yetu inaipa jicho la pekee kata ya Reli, kwa sababu ni kata pekee inayoleta kipato kikubwa katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Ndugu zangu, kata ya Reli, kina mama wote najua kuna changamoto za mikopo, lakini mimi nimepata nafasi ya kuongea na meneja mkuu wa kanda ya kusini wa NMB. Amenidokeza kuna fungu pale la mikopo ambayo ukiacha manispaa kuna mikopo ambayo unatumia kile kitambulisho cha wajasiriamali kupata mkopo bila dhamana yoyote. Kwa hiyo kina mama, hakikisheni napata kula za kutosha, nitaenda kusimamia, mtapata mikopo ya manispaa na mtapata mikopo ya NMB. Nitahakikisha nakuwa bega na bega na nyinyi kuhakikisha mambo yanakuwa safi.